Ya dada. You. Yes. What's your name?
Naitwa nani?
Ah?
Pendo.
Pendo.
Ndio.
Ninakuona kwenye maskani
I see you in the dwellings
ya Mungu,
of God,
kwenye kitengo cha malaika wa sifa,
in the session of praise,
wanaomsifu Mungu, na ninaona wazee 24 wakiinama.
that are praising
Oh Yesu, asante.
and I see 24 Una nguvu kwenye sifa.
You are powerful in praise.
Asante Yesu.
Soto bareti basaya. Sema Yesu nisaidie.
Say Jesus.
Yesu nisaidie.
Do you understand me? Unanielewa naongea nini?
Do you understand?
Nakuelewa baba.
Eh? Unajua wewe ni chombo cha sifa?
Do you know that you're a vessel?
Sikuwa najua.
Uko unajua?
Hapana.
Stand up. Njoo mwanangu.
Simama, come.
Atapatikana wapi mtu atakayewaweka watu kwenye nafasi zao?
Where person that will onto their position.
Oh yes.
Tunahubiri dini tu.
We are just religion.
Dini tu. Tumeacha maisha ya watu.
We have stopped and left behind people's life.
Kanisa la Mungu sio dini, ni watu.
The church of God is not religion, it's people.
Amen.
Niangalie mwanangu.
Look at me.
Niangalie.
Look at me.
Unasumbuka?
You're going around.
No. Unahangaika sana.
Ni kweli baba.
Hakuna maombi ya kutoa mashetani kwako.
There are no prayers to cast out demons from you.
Never. Sawa?
You
Kwa sababu
Ndio baba.
understand?
wanaokupiga wanajua wanapigana na nini.
Because those who beat, they know what they fight against.
Na wanatafuta nyota yako watumie kwenye biashara.
And they are seeking for your star so as they can use it in their businesses.
Oh Yesu.
Hivi huyu dada ananielewa kweli?
Does she really understand?
Nakuelewa baba.
Nasema hivi, wanaokutafuta wanajua wanachotafuta.
Those who hunt you, they know what they are hunting.
Lakini wewe unayepigana hujui unapigana na nini.
But you do not know what you're fighting against.
Unaelewa vizuri? Nyota yako
Nakuelewa baba.
Your star.
wanatafuta kwenye biashara ya saluni.
Looking for it in a salon base.
Ni kweli baba.
Ni kweli nini?
Nina idea ya saluni.
Such man of God.
My Lord, my God.
Deeper.
Niacheni niongee
Deeper man of God.
Let me speak.
ninachosikia kuongea.
Oh yes.
What I feel like speaking.
Sema Roho wa Bwana nisaidie.
Say the Spirit of God help.
Basha debosaya. Nisikilize.
Listen.
Wewe ni pambo.
You are
Wewe ni manukato kwenye
Asante Roho
vessel, you are
hii dunia.
Mtakatifu.
oil in this world.
Na ndio maana wanamtafuta. Walichukua jina lake wakapeleka kwa mganga.
That's why they are taken, I take the witch doctor
Mganga akamwambia ukipata huyu basi. Na anatafutwa mwaka wa 3 sasa.
because she got done, and this is the third year now.
Laiti tungejua maadui wanalipa gharama kiasi gani kututafuta, tungejitoa kwa Yesu.
If only we could know what enemy that we could sacrifice ourselves unto God.
Sema amen.
Say it.
Pe Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Mwanangu,
My daughter,
taarifa zako
your information,
Ndio baba.
ninaziondoa kwao.
I remove them from them.
Amina baba.
Moja.
Number one,
Lakini uwe tayari kuishi maisha niliyokuambia.
be ready to live the life that I've told you.
Usiposimama kwenye nafasi yako, watakuja kukuchukua tu.
If you do not stand in your position, they will take you.
You know why? Kwa sababu Mungu huwa anamlinda mtu kutokana na alicho nacho.
Unajua kwa nini? Because God protects a person according to what they carry.
Mungu alindi tu, analinda kutokana na alichowekeza.
God protects according to what he has invested in you.
Huyu nyota yake ni manukato. Kwa hiyo the way atakavyokubali kusimama kwenye position yake mbele za Mungu, ndivyo jeshi litakavyomzingira.
Your star is a fragrance. So the more you stand in your position before God, so the army will
Oh yes.
So mimi naona nyota yake, lakini yeye hajui.
surround I see her star, but she does not know it.
Da?
Naomba niseme, nilimsuka mdada mmoja juzi, nikasema sadaka yangu naleta madhabahuni na leo nimeleta.
Unaomba useme? Amesemaje?
Nilimsuka dada mmoja akanilipa. Alivyonilipa nikaficha ile sadaka. Leo nimefika kanisani nikakutana nayo kwenye pochi nikapeleka madhabahuni.
Oh, tayari imejibu.
It is done.
Ukija hapa ukanikuta sipo, usifunge macho hivi.
If you do not use from the
Kamata madhabahu.
Oh yes.
altar, hold the altar.
Mimi nakuja kuyatoa yaliyoko pale ambao wewe usitoa.
Come give
Oh yes.
Nikukupe.
what is on the altar.
Amen.
Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Glory to Jesus.
Dore.
Sijali.
Usiogope.
Sawa baba.
Don't worry.
Mimi niko tayari kuondoa taarifa zako kwa mganga.
I'm ready to remove your details
Lakini na wewe uwe tayari
Amina baba.
but be ready
Sawa baba.
kuyaishi maisha yako.
to live your life.
Amenielewa kweli?
As she understands.
Nakuelewa baba.
Kabisa.
Totally.
Kabisa.
Uko tayari?
Are you ready?
Ndio.
Naomba mafuta niliyoweka wakfu kuwashika watu mkono leo. Ukikolewa na hela alafu ukamwacha Yesu, ujue umeisha.
Sitaweza.
Kazi yangu mimi ni kumweka kwenye
My work is to set
Joe, how much do you trust in me?
Come.
Unaniamini kwa asilimia ngapi?
Kwa kiwango gani do you trust?
Nakuamini kwa 100% kwa sababu nilikuona Facebook upande wa nanili wa TikTok. Nikasema lazima nikanyage ile madhabahu na nikikanyaga maisha yangu yatafunguka.
Walipopiga kelele wakasema heri tumbo lililokuzaa. Yesu akasema heri wao waaminio.
Oh yes.
The Lord said, blessed are those who believe.
Mwanangu, nimekushika mkono kwa mafuta haya.
I have hold your hand with this anointing.
Sawa?
Amina baba, amina baba.
Kwa siku 7. Kwa siku, unaona hizi alama?
7 days, you see this?
Ndio.
Hizi ni alama za utendaji wa Mungu mara 7.
These are the marks of God's
Amina baba.
Sawa?
operation for 7 days.
Amina.
Na nimebadilisha historia ya maisha yako kuanzia leo.
Amina baba.
History from today.
Yaani asante Yesu kwa kuniweka kwa rehema zake.
Thank you, Jesus, for saving by your grace.
Amen.
Kwa sababu hichi kitu wanachofanyiwa watu, ubinadamu hawezi kuchukuliana nayo.
Because that people are not against humanity can never fight it.
Right.
Hebu nisaidie kumwangalia jirani yako, mwambie mche Mungu vizuri.
Tell your neighbor, serve.
Mche Mungu vizuri.
Kwa sababu unachowaziwa hujui.
Because what they think against you, you do not
Unachowaziwa ujue.
You don't know.
know.
Au hujui mwanangu.
You do not know.
Mpe Mungu nafasi.
Give God a chance.
Sawa eh?
Amina baba.
Taarifa zako
Your informations
kupitia mafuta.
through that anointing.
Sawa?
Amina baba. Amina baba.
Nimeziondoa kwenye madhabahu yao.
I've removed them from their altars.
Amina baba.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio baba.
You hear me?
Usikae mbali na Mungu. Pastor, mchungaji, msaidieni huyu dada ajue namna ya kumuimbia na kumtukuza Mungu.
Don't be far. Help this lady to know how to serve God through praise.
Kwa gharama yoyote, kwa sababu ndio nyota yake iko hapo.
At any cost, because that's where her star is.
Mwimbaji.
Eh?
Mimi ni mwimbaji baba.
Prophesy.
Hebu angalia jirani yako, mwambie unajua nyota yako itang'aaje kanisani?
Look at your neighbor and ask them, how do you know how your star will shine in
Unajua nyota yako itang'aaje kanisani? Ndio.
Amesemaje?
church?
Mimi sijui, nipo nipo tu.
I do not know, I'm just
Nyota ing'ai kama hujui.
A star does not shine if you do not know.
Sema amen.
Say amen.
Sema Roho wa Mungu usinipite.
Say the Spirit of God will not bypass.
Roho Mungu usinipite.
Nani anapenda kuimba hapa kanisani?
Who loves
Anayependa kuimba. Messi Joe na Chris.
Mercy, Steve,
Na mchungaji.
Pastor,
Mashahidi watatu. Kamata.
3 witness taker.
Unaona watu watatu?
You see these 3 people who is easy to remember?
Yupi rahisi kumkumbuka?
Namkumbuka huyu dada alishanileta Jumapili iliyopita, alinileta madhabahuni.
Alikuleta huku?
Ni tulikuwa tunasifu.
Ulimleta?
Nilikuwa nimevaa nguo za Kimasai.
Tulikuwa tunacheza Jumapili iliyopita, nikaenda nikamchomoa kule nikamleta huku tucheze naye.
Lini? Ukamleta huku?
Ni kweli baba.
Ay, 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 ay. Glory! Nyota.
Kamata, hiyo ndio nyota yake.
That's Pastor.
Oh yes.
Sawa? Malaika wa Mungu wakioperate watakuwa wakitafuta, wanaona tu shangwe. Hey, shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Mpe Yesu makofi mazuri.
Amina.
Make a good clap for Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Shangilia Yesu kwa makofi ya mwisho.
Celebrate Jesus with a
Piga makofi ya sifa.
What a glorious clap for Jesus.